Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nikuletea tumekutana kwa zote ambazo tuko kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ujumbe ambao unasemekana ni ujumbe ambao umeandikwa kwenye WhatsApp status ya kwake ALIKIBA, na ujumbe ule watu wanasema kwamba itakuwa ni jibu kwenda kwa watu ambao wanasema kwamba ALIKIBA anamwacha mwanamke mzuri kama Amina anaenda kwa mwanamke kama Niffer. Ni kitu ambacho kiukweli wanasema kwamba ALIKIBA amepotea. Niffer haingii kwa uzuri, haingii hata kidogo kwa Amina, yani anaingia mara 10. Amina walikuwa wanamlinganisha na kina Tanasha Donna Oketch, wa mwisho wa siku anakuja anaonekana Amina ni mzuri zaidi. Amina amelinganishwa na wanawake wengi kweli kweli hapa Tanzania, mastaa wengi, lakini wengi wanakutana wanaambia kwamba Amina ni mrembo kuliko hawa mastaa ambao mnamlinganisha nao. Umeona? Kwa hiyo Amina inaonekana ni mrembo. Sasa ALIKIBA huenda amekutana na hizo changamoto, au kuna ndugu zake pia ambao wamemkosoa au marafiki ambao wamemkosoa, na yeye pia akaamua kwenda kuweka kwenye WhatsApp status kwamba jibu lenu jamani ni hili hapa, kwamba jamani siku zote wife material ni yule mwanamke ambaye unakuwa naye alafu kila mtu anakuwa anajiuliza kwamba hivi huyu jamaa amempendea nini huyu mwanamke, kwa sababu sio mzuri, havutii, hana hiki na kile, lakini ndo huyo anakuwa ni wife material. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba hilo ni jibu tosha kwenda kwa mashabiki na ndugu marafiki ambao walikuwa wanamcheka ALIKIBA kwamba mwanamke wake ambaye anataka kuwa naye kwa sasa ambaye ni Niffer hana uzuri wowote, ila mwanadada Amina ndo mrembo kweli kweli. Lakini ALIKIBA yeye akaposta akasema kwamba alafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Alafu ALIKIBA akacheka. Sasa Juma Lokole akaja hapa akasema kwamba du, mambo yamenoga huku jamani, mambo yamenoga huku jamani. ALIKIBA ameamua kujibizana na mke wake, lakini ALIKIBA anajibishana pia na marafiki na ndugu. Wanasema kama du, Mungu nisaidie mimi, na mke wangu tusifike huku. Ana vingi vya kunichamba. Siku ya kwanza na miti naye nilivaga boksa ya kitenge. Sasa kwamba sijui ni mimi tu au tuko wengi. Sipendagi mwanaume mwenye tabia za Kiswahili kujibishana na kujibishana na mwanamke wake. Mmeshaachana basi yapite hivi, mpatie talaka yake, maisha mengine yaendelee. Haina haja kwanza kujibishana, kwanza kutukanana kwenye mitandao. Inaonekana kidogo akili yako inakuwa haiko vizuri. Toa taraka ALIKIBA, acha mboyoyo, watu wale mzigo, maana wanakusubiria wewe tu. Usimwambie Mondi aoe. Unajua vizuri sababu ya Diamond kukosa kuoa ni kwa sababu okay, kwamba ndo atoe taraka mbwa huyo, aone kama atamaliza mwaka Amina bila kuolewa, abaki kuwa na upuzi wake. Amina ni mwanamke mzuri sana, na kifupi ni kwamba akitoa tu taraka ALIKIBA basi waoaji wapo wengi sana. Anamaanisha hivi kuwa mwanamke mzuri sana kwanza, wengi wao wana sifa ya kiburi na haswa awe msomi fulani hivi, lakini sura mbaya. Wengi wanatulia na kujiheshimu na wengi hawana dharau. Ndio hao mawife material. Sijasema wote, sitaki kuchambwa. Wasema kwa hiyo anamaanisha Niffer ni mbaya au sijaelewa? Wauza mkaa wenzangu, mimi na homgelo wangu nimeshindwa kuelewa nini ambacho ALIKIBA amemaanisha hapo. Wasema na hakika ni ALIKIBA huyu ninayemfahamu ndiye kaandika haya maneno, ama akaunti yake imedukuliwa. ALIKIBA kabisa siku hizi ni wakujibishana na mke wake namna hiyo. Kwa hiyo Niffer ndio watu wanakuuliza umempendea nini? ALIKIBA, Mungu anakuona. Mungu anakuona kwa sababu inaonekana kabisa ALIKIBA huna upendo wa kweli kwa huyu mwanamke Niffer. Sasa mtu na mkewe wana migogoro hapo Mburahati, ila muda huu wanajibu mashambulizi ya ALIKIBA na Amina. Mwanaume anajibizana na mke wake kwa mafumbo mitandaoni, hajitambui. Ndoa zinakela sana jamani, na ndoa zina mengi mno yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. ALIKIBA sio wa kwanza kujibizana na mke wako kwenye mitandao ya kijamii. Wasikamba mwanaume okay, amerudia. Wasikamba sema hii nchi hatupumziki, tuko bize na bandari. Kina ALIKIBA tena wanatufanya tuongeze mabando. Yaani kiukweli tutakuja kupumzika tukiwa mbinguni. Wasema tuachane na hayo kwanza jamani, tukamfollow dada wa taifa kabla hajafanya maamuzi magumu. Hebu fikiria akaamua kuondoka sasa hivi, nani atatupa za ndani? Mimi nawaza tu jamani, tukamfollow dada yetu wa taifa. Wasa kwamba hauogopi ile bastola aliyokuwekea kiunoni ALIKIBA, anatembea na bastola atawapasua jamani.
ALIKIBA alikanusha akasema kwamba ilikuwa sio bastola, vitu kama vile. Mungu anisaidie kabinti niliko nako nataka tufunge ndoa, ila nikikumbuka kipindi namtongoza niliwahi basi kwamba leo ndo nalijua hilo. Tukiwaambia mtuoe sisi tusio na mbele wala nyuma, mnasema hatuna sura za kwenye kamera. Mmezipata sasa sura za kwenye kamera, halafu mnabaki kuanza kulialia tena. Vumilia tu hivyo ALIKIBA na huyo mke wako. Wasema hii dunia kumbe tabu aisee, nilikuwa wapi kuenjoy? Jamani huyu naye kashakuwa fala sana ALIKIBA. Nilikuwa namkubali sana, nilikuwa namuona ni mwanaume ambaye anajielewa, lakini kumbe hamnazo kabisa kichwani. Mwenye sura peke yake pia ndo wife material. Tarajia makubwa, fikiria makubwa, yaendelee makubwa, jiambie unaweza kufanya na jisukume kufanya vitu vikubwa. Yaani Tanzania kupumzika tu ni mbinguni. Hatujamaliza swala la bandari, mara Paula na Abigaili, mara kocha Nabi anaondoka, mara tena huku ALIKIBA na Amina. Kwa kweli kupumzika sisi tutapumzika mbinguni, lakini this time tuendelee tu kupambana na haya tunakutana nayo. Nilizani mwanaume kumbe suruali, tabia zake za kike. Huyu jana nilimuona na Nifa na akasahau kitu kwenye gari. Nifa anamwambia bebi, umesahau sijui ya nini. Huyu jamani kimya kimya, naye ALIKIBA anatoka na Nifa kabisa. Mimi mniamini, nimewaona. Wasikwamba nyie, mie napenda watu kama Kiba. Nipe nikupe, sio huyu chikumbalanga wangu. Utapandisha midadi, utamtafuta lawama yeye wala hakujibu, yupo kimya. ALIKIBA anajibu mashambulizi ya mke wake taratibu. Ndio sema ndo maana Mondi haoi kwa sababu ya mambo kama haya. Wasema mambo ya kuolewa yanakatisha tamaa sana. Wasema Juma, unapenda hapo, unajisikia raha sana kuona ALIKIBA anajibizana vibaya na mke wake. Hapo kwako ni furaha sana. Da, mimi na bebi wangu tusiachane. Siku ya kwanza tulikutana live nilivaa underwear za Airtel. Kwa hiyo nawaza itakuwaje tukiachana, atanisema sana kwa kweli. Wasi kwamba du ALIKIBA bana. Wasi kwamba jamani, mbona kama vile ALIKIBA naye ameanza kuwa Mswahili. Hizi mambo kazitoa wapi jamani? Au ndo asili yake? Wasi mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha, aliimba mwenyewe ALIKIBA. Wasi kwamba wanaume tukimzalia wanaume tukishawazalia wanatuonaga sisi ni manguchilo mafala. Yaani kiukweli wanaboa sana. Yaani mimi sipendi mwanamume kumtiti mwanamke mwenzangu hivi. Yaani najisikiaga vibaya sana nakeleka. Wasa kwamba jamani, mbona ghafla sana ALIKIBA kaanza lini haya mambo? Nifa asha mloga ALIKIBA wetu mpaka ameanza kumjibu mke wake wa ndoa namna hiyo, basi amemloga kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment hapo chini tupatane, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.